Wayustahabu, na imependekezwa, tahari hadhihi lailati, kutafuta huu usiku wa cheo, fi autari la ashri min Ramadhana, katika zile siku za witri katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko tarehe 19, kuna baadhi kwao ni tarehe 18. Kwa hiyo inapofika ile siku ambayo ni ya 20, unatakiwa jioni yake uanze kuutafuta usiku wa cheo. Na kwa yule ambaye anahitaji kukaa itikaf kama alivyokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ndiyo nafasi anatakiwa aanze jioni ya kuamkia usiku wa tarehe 11 wa Ramadhani, aweze kukaa kufanya ibada, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kufanya kila aina ya mambo yaliyokuwa mazuri, ili usiku wa cheo umpitikie akiwa anafanya mambo ambayo ya kumridhi Allah jalla fi'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, amesema taharru lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil witri min al-ashri al-awakhir, katika zile siku za witri kwenye kumi la mwisho. Maana yake ni usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, usiku wa tarehe 27, usiku wa tarehe 29. Hapa ndiyo Lailatul Qadri inapatikana. Yule ambaye Allah jalla fi'ula amempa uwezo, amempa nguvu, amempa afya, asiipoteze nafasi hii katika kuitafuta Lailatul Qadri. Huenda likawa ndiyo kumi la mwisho katika Ramadhani ambazo ulizozifunga kwenye huu ulimwengu. Huna uhakika utaipata Ramadhani ya mwaka ujao. Usikae kila Ramadhani inapoingia, nitabadilika Ramadhani inayokuja, nitabadilika Ramadhani inayokuja. Kumbe Allah jalla fi'ula amekuwekea ya kwamba atakuchukua kabla ya Ramadhani ulioikusudia wewe. Kwa sababu gani? Fa'alun lima yurid, Allah ndiye mwenye kufanya lile ambalo analolitaka. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2017. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2922. Wa hiya fi lailati 27 arja ma takun. Allahu akbar. Maulama wanasema wa hiya fi lailati 27, nayo katika usiku wa tarehe 27 arja ma takun, inatarajiwa zaidi kuwepo Lailatul Qadr, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, iltamasu lailatul qadri, utafuteni usiku wa cheo 27, usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, usije ukajenga fikra, usije ukajenga mawazo ya kwamba basi kama ni lailati 27, usiku wa tarehe 27, ni bora nikabakia kwenye usiku huo ili utakapofika ndiyo nifanye ibada mbalimbali. Hapana. Kumbukeni awali nimesema ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana kwenye ayamu la autar, zile siku ambazo ni za witri, ambayo ni 21, 23, 25, 27 na 29. Yawezekana ukasema wacha nisubiri tarehe 27, kumbe Lailatul Qadri imekuja 21. Wasema wacha nisubiri tarehe 25, kumbe imekuja tarehe 23. Wacha nisubiri tarehe 27, Kumbe imekuja tarehe 20 na ngapi? 25. Wacha nisubiri tarehe 29. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi na wewe hatufahamu elimu iliyofichika, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa usiku wa cheo ni siku fulani, wakati fulani. Baada ya hapo Allah jalla fi ula akaweza kumsahaulisha usiku wa cheo. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuutafute katika siku ambazo ni za autar. Kwa nini? Hatuna uhakika witri iko katika tarehe ngapi. Hatuna uhakika ya kwamba Lailatul Qadri iko katika tarehe ngapi. Hakuna ambaye kwamba uhakika huo uko nao hapa. Kwa hiyo inapoingia kumi la mwisho, mimi na wewe tunatakiwa tusimame imara katika kumwabudu Allah jalla fi ula. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1386. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1240. Wa kaunuha lailatu 27, na haya maneno ya kwamba Lailatul Qadri ipo katika usiku wa tarehe 27, huwa madhhabu akthari sahaba, ndiyo madhehebu ya wengi katika masahaba, wa adadin min alulama, na maulama wengi wamesema ya kwamba Lailatul Qadri ipo katika usiku wa tarehe 27.